Ndugu Waislamu, ibada hii ya swala ni ibada tukufu, achilia mbali ya kwamba ni katika nguzo ya pili katika nguzo zile tano za Kiislamu, lakini ibada hii ya swala ina utukufu mkubwa, na ukubwa wa ibada hii ya swala ni hata namna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyofaradhishiwa kwa umma wake. Amefaradhishiwa kwa aina tofauti na ibada zingine zote ambazo kwamba aliamrishwa Bwana Mtume naye pia auamrishe umma wake huu. Lakini ibada hii ya swala katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam imekuwa kwa baadhi ya watu wanaifanya kinyume na maamrisho, vile vile pengine wanafanya kwa matakwa ya nafsi zao, wanaipuuzia swala, wengine hawaswali kabisa, wengine wanaswali Ijumaa mpaka Ijumaa, na wengine wanaswali pengine Idi mpaka Idi, mwingine kwa siku anaswali swala mbili katika swala tano, mwingine swala tatu, aliyakuwa sio maamrisho ambayo kwamba ameyaleta Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakika ibada hii ya swala, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lau kwamba tungejua ubora na fadhila, basi tungeweka kipaumbele vile vile na tungeweza kuwa na hofu na unyenyekevu, kwani hakika ibada hii ya swala Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefaradhishwa akiwa katika mbingu saba. Ni maana ibada hii ya swala Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefaradhishwa akiwa hayuko hapa duniani. Hivyo lau Waislamu watajua uzito na ukubwa wa swala hii, basi wasingekuwa na upuuzi na kuinyongesha swala, pengine kwa wakati wake kutokuiswali, au pengine kwa kuisahau na kufanya shughuli zao, kisha baada ya kuisha shughuli zao ndio wakatilia umuhimu wa ibada hii ya swala. Hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala faradaha ala rasuli lahi sallallahu alayhi wasallam, ameifaradhisha hii swala Bwana Mtume, amefaradhisha Allah swala hii kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, minhu ilaihi min duni wasita, yani Allah amemfaradhishia Mtume hii ibada ya swala akiwa ana kwa ana yeye na Bwana Mtume pasi na ukatikati. Kwa maana ibada nyingine mathalan ibada ya saum, Allah ameteremsha aya ambayo kwamba aliyeshusha ni Jibril alayhi salam, lakini ibada hii ya swala Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliamrishwa yeye kutoka katika mji wa Maka kuelekea katika mji wa Palestina, kisha na kuweza kupandishwa katika mbingu saba ili aweze kukabidhiwa ibada hii ya swala. Hivyo ndugu Waislamu, lau kwamba tungekuwa na mafikirio yenye yakini ni namna gani ibada hii tukufu Allah subhanahu wa ta'ala ameweza kufaradhishia umma huu, basi tungeweza kuiendea na kuitekeleza kwa hofu ya hali ya juu. Vile vile tungeweza kuitekeleza ibada hii ya swala kwa unyenyekevu ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana uhitaji kwa waja wake. Allah ameifaradhisha ibada hii ya swala fauka sab'a samawat fi lailatil mi'raj, ameifaradhisha ibada hii tukufu katika mbingu saba, huko ambako kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipaishwa huko aende akakutane na Mola wake na akakabidhiwe ibada hii tukufu ya as-sala. Allah alimfaradhishia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa umma wake kwa siku waweze kuwa na utekelezaji wa swala 50, lakini kutokana na rehma na huruma na kutujua Allah sisi kwamba tuna madhaifu kiasi gani, pamoja na maombi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya umma wake, basi Allah subhanahu wa ta'ala hakutaka kutilia uzito huo. Hivyo famazala yukhaffifu anna hatta ju'ilat khamsu salawati bi ajri 50. Allah hakuacha, akaendelea kupunguzia kutoka katika idadi ya swala 50 kwa siku mpaka zikafika idadi ya swala tano, lakini kwa malipo ya swala 50.
Lakini katika masikitiko makubwa, pamoja na kwamba swala zimetoka katika idadi ya kuwa ni 50 mpaka 5, lakini bado umma huu, ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tumeendelea kuinyongesha ibada hii ya swala, tumeendelea kuipuuza ibada hii ya swala, tumeendelea kuitekeleza kwa namna ambavyo nafsi zetu na matamanio yetu yanavyotaka ndivyo ambavyo tunafanya. Tunasahau ya kwamba ibada hii tukufu ndiyo sababu ya mimi na wewe, ikiwa ambavyo tutaitekeleza ipasavyo, basi Allah subhanahu wa ta'ala hatuweza kuangalia matendo yetu mengine tumeyatekelezaje, isipokuwa itakuwa ni sababu na ni njia ya sisi kuingia katika rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ndugu Waislamu, ibada hii ya swala, utekelezaji wa waja katika ibada hii tunatekeleza kwa matashi ya nafsi zetu. Inafikia mtu haendi kuswali mpaka yale ambayo mathalan mtu anafikia haendi msikitini kutekeleza ibada ya swala mpaka pengine asikie swala inakimiwa, haendi kutekeleza ibada ya swala mpaka pengine huenda zimeshapita raka mbili au tatu, ndio mja anafanya haraka kwenda kutekeleza ibada hii ya swala. Tunasahau ya kwamba Allah anasema wasabiquna sabiqun, wale ambao wenye kuyaendea mambo ya kheri, wale ambao wenye kuyapupia mambo ya kheri ndio hao hao watakuwa ndio wa kwanza wa kwanza kuingia katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile Allah anaendelea anasema ulaika almuqarrabun, hao hao ambao kwamba wanafanyia haraka mambo ya kheri, wanafanyia haraka, wanapupia ibada za swala, wanapupia ibada mbalimbali kwa utashi wa nafsi zao, basi hao ndio wako karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Inafikia mja unafika wakati wa swala, anatizama muda wake, anajua muda huu ni wa swala, anasikia adhana, anaisikia ikama, lakini bado anaendelea kuwa na biashara, lakini bado anaendelea kuuza na kununua. Anasahau ya kwamba Allah anasema la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika faulaika humul khasirun, ya kwamba la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, zisikushughulisheni ikafikia zikakuangamizeni mali zenu na watoto wenu, mkashughulika kujali mali, ukashughulika kujali ya kwamba nikienda kutekeleza ibada ya swala, nikienda kutekeleza maamrisho ya Allah, huenda nikapungukiwa katika mali yangu, huenda nikawa nimekosa kitu kikubwa katika hii biashara ambayo kwamba ninafanya. Allah anasema waman yafalu dhalik, na mwenye kuyafanya hayo hali ya kuwa anajua Allah, hali ya kuwa anajua munadi anamuita, akayatekeleza maamrisho ya Allah, basi Allah anasema faulaika humul khasirun, basi hao watu wa design hiyo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ndio hao ambao siku ya Kiyama watakuwa wamepata hasara kubwa kwa kuto kuyatekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada mathalan ya swala. Ibada hii ndugu Waislamu, kama inavyoelezwa na wanazuoni mbalimbali, ni ibada ambayo inashika nafasi ya pili katika zile nguzo tano za Uislamu. Baada ya kwamba mtu amekwishatoa shahada, jambo ambalo kwamba linafuata ni yeye kutekeleza ibada ya swala. Baada ya kwamba mtu amekwishaingia katika Uislamu au baada ya kwamba mtu ni Muislamu, basi nguzo ya pili baada ya kumjua Allah, baada ya kumkiri Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni mtu aweze kutekeleza ibada ya swala kwa wakati wake, na asiweze mathalan, kuna baadhi ya watu huswali, lakini ilivyokuja katika mtiririko ni kwamba haitakiwi watu waswali, bali watu wanatakiwa wasimamishe ibada hii ya swala. Na kuisimamisha ibada hii ya swala ni kuswali swala kwa wakati wake, ni kuswali kwa kufuata utaratibu aliyokuja nao Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Vile vile Bwana Mtume Muhammadin katika kuelezea jambo hili la swala na kutilia umuhimu na kuonesha ni kwamba na kuonesha ni namna gani ambavyo ibada hii kwa umma, ibada hii kwa ummati Muhammadin ina umuhimu mkubwa. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema tuwaamrishe watoto ili waweze kujifunza na kuzoea ibada hii ya swala lisab'i, muda ambao wao watafikisha umri wa miaka 7. Mtoto anamzoezesha aweze kuzoea Aweze kuzoea kuweza kuswali anapofikisha umri wa miaka 7. Vile vile Mtume akaweka mipaka na kusema kwamba ikiwa ameshafikisha umri wa miaka 10, lakini yale mazoea waliozoeleshwa akiwa na umri wa miaka 7 wakaachana nayo, basi Bwana Mtume Muhammad ni moja kwa moja anasema wadribuhum alaiha liashir, wapigeni na muadhibu wanapofikisha umri wa miaka 10. Hawa ni watoto. Vipi kwa sisi wakubwa ambao kwamba ndio tunasikia na tunajua yale maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba Allah anataka nini na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameamrisha nini. Hivyo ndugu Waislamu, ufaulu katika maisha haya ya kidunia ni kwa kuyatekeleza yale maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwayo ni katika kuitekeleza ibada hii kubwa ambayo mja siku ya Kiyama baada ya kukutana na Mola wake ndiyo swali la kwanza atakaloulizwa ni namna gani ameswali, ni namna gani ameitekeleza ibada yake ya swala. Hivyo ndugu Waislamu, ufaulu katika maisha haya ya kidunia na kesho akhira ni katika kuyashika na kuyatekeleza maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema hakika wamefaulu waumini wale ambao hum fi salatihim khashi'un, katika swala zao wao wanakuwa ni wanyenyekevu, katika swala zao wao wanakuwa nafsi zao na mioyo yao inakuwa ni mitupu, lakini imejazwa ukaribu na khushui mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni vipi inapatikana khushui katika swala kwa mja? Ni vipi inapatikana unyenyekevu kwa mja akiwa katika swala? Khushui hiyo inapatikana katika kuhifadhi swala hizi tano, katika kuziswali swala tano, ndipo ambapo inakuwa ni sababu ya mtu kuwa na khushui katika ibada yake ya swala. Vile vile Allah anasema innal insana khuliqa halua idha massahu sharru jazua wa idha massahu alkhairu manua illa almusallin. Hakika maumbile ya mwanadamu namna alivyoumbwa yeye, khuliqa halua, yeye siku zote ameumbwa hali ya kuwa anapupa. Mwanadamu maumbile yake ni mwenye pupa. Kivipi? Idha massahu sharru jazua, akifikwa na shari yoyote, mathalan ana maradhi, mathalan amefiwa, shari yoyote ya aina yoyote, jazua, yeye hutamani na kutaka iondoke kwa haraka, arejee katika ile hali ambayo yeye anaitamani bila kufanya subira. Hatambui ya kwamba mwenye kufanya subira mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ana malipo ambayo kwamba hayana hisabu. Vile vile wa idha masahu alkhairu manua, lakini Allah akimfungulia mambo yake yakiwa ni mazuri kabisa, yakapendeza, akawa ana kipato kizuri, ana wasaa mzuri, basi yeye huzuia, kama ni kheri huzuia hata kuitoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Allah anasema illa almusallin, isipokuwa wale ambao kwamba ni wenye kuswali, wenye kuswali kwa haki ya kuswali, wenye kutekeleza ibada ya swala. Hawa hawawezi kuwa na fadhaa. Hawa wanapofikwa na mabalaa, wanapofikwa na matatizo, wao swala la kufanya subira kwao ni swala jepesi. Wao swala la kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala linakuwa ni jepesi, isipokuwa wale wenye kuswali. Ni kina nani hao wenye kuswali? Ni hawa ambao kwamba wanaswali Ijumaa mpaka Ijumaa, au ambao kwamba wanaswali mathalan Idi mpaka Idi, au ambao kwamba wanaswali swala kinyume na wakati wake. Allah anasema illa almusallin, isipokuwa ambao kwamba wanashikamana kisawasawa kwa kutekeleza ibada hii ya swala. Illa almusallin alladhina hum ala salatihim daimun, ambao kwamba wao katika swala zao wao ni wenye kuzidumisha katika kutekeleza ibada zao za swala, wanadumisha, wanaswali kwa wakati, wanaswali ipasavyo, wanaswali kwa namna ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye amewaamrisha. Hawa ndio ambao hata wanapofikwa na matatizo, basi kupitia zile swala zao ambazo kwamba wanaswali kwa maamrisho ambayo kwamba wameamrishwa, huwa ni sababu wa wao kukabiliana na matatizo mbalimbali. Wanapofikwa na matatizo mbalimbali, kutokana na wao wanashikamana na ibada hii tukufu ya swala, basi wao hakuna ambacho kwamba kinaweza kuwatatiza, bali wao hufanya subira, na mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala wataenda kukutana na malipo ambayo kwamba hayana hisabu, kama Allah Subhanahu wa Ta'ala anapoeleza katika Qur'ani aliposema, Allah innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, malipo ya wenye kufanya subira katika dunia hii, malipo ya wenye kufanya subira katika mitihani ambayo kwamba itawafika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hayana hisabu ambayo kwamba imesharatibiwa.
Kwamba watakuwa na malipo kiasi fulani, bali malipo yao hayana hesabu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Unatazama Amani TV Online, amani kwa wote.